إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أيها الناس عباد الله، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. على الشباب، وهذا عنوان موضوع اليوم بإذن الله تبارك وتعالى. Ninaendelea na maudhui yenye kichwa cha habari nafasi ya kijana katika Uislamu na jamii kwa ujumla, na ni mwendelezo wa hutuba iliyotangulia, na leo nitataja vipengele vichache vitakavyohamasisha kumuinua, kumwezesha kijana kifikra ili aelewe majukumu yake kwenye dini na majukumu yake kwenye jamii. Lakini kabla hilo, sote kwa pamoja tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uzima na uhai na afya. Ni wangapi miongoni mwetu wiki hii tumesikia waliopatwa na majanga aina tofauti tofauti? Wako waliotangulia mbele ya haki, walikuwa na mipango mizuri na walikuwa wanakwenda kutekeleza hiyo mipango, lakini Allah amewakhiari ndani ya mipango yao, Allah akawachukua. Tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze jaza yao kwa yale mema walioyatenda katika hii dunia. Lakini miongoni mwao wapo ambao muda huu tunavyoongea wako wamepoteza viungo vyao, wana majeraha aina tofauti tofauti katika mili yao. Nao tunawaombea kwa Allah awape shifa, shifaan la yughadiru saqaman. Ndugu zangu, ukitaka kujua neema ya afya, waangalie wale ambao afya imeshaondoka.
Sasa mimi na wewe ambaye tayari tupo hatujakumbwa na mitihani hiyo na misukosuko hiyo na majanga hayo, tujiombee wenyewe, lakini tuwaombee wenzetu ambao wamekumbwa na matatizo hayo, wapone, na wale waliotangulia Allah waghufirie. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye yeye aliwahimiza vijana katika mambo mengi sana, na kundi lake kubwa kwa miaka 23 aliyofanya da'wa ya utume alirakizi sana kwa vijana. Kwa hiyo kijana anayo mambo yake ya umuhimu ya kipekee ambayo akiyatambua akayaelewa, kwa hakika dini hii ya haki itafika mbali hata sisi tukiwa tumeondoka katika hii dunia. Kwa hiyo sisi wazazi ambao chini yetu pana vijana, hawa vijana ni jukumu letu sisi wazazi kuwaelekeza kwa mujibu alivyoelekeza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sisi viongozi wa dini tunazo sababu zote na kupaza sauti lailan wa nahara juu ya jopo hili la vijana, kwa sababu faida yake ni kubwa, lakini hasara yake pia ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na jopo la vijana, kwa sababu ya umuhimu wao akawaeleza kwa kuwaita kwa jina lao la ujana, kaambia: ya maashara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi makundi ya vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, ujumbe wangu kwenu vijana, yeyote ambaye ameshafika ujana wa kuweza kumudu gharama za ndoa na kukaa na mke, falyatazawwaj, asichelewe, afanye hivyo haraka. Hayo ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya vijana wetu. Faman lam yastati' fa alayhi bisawm, yeyote ambaye hatoweza kuoa, hana uwezo wa kuoa, basi analazimika kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwani kwa hakika ndoa ni kinga kwake. Vijana wamekingwa wasipate madhara, kwa sababu ni taifa litakalosimamia dini, ni taifa linalosimamia jamii. Kwa hiyo hatakiwi kijana aharibike kwa sababu ya ombwe la kuingia kwenye masala ya machafu ya zinaa. Kijana hatakiwi kuingia katika ombwe la madawa ya kulevya, kwa sababu kijana ni rasilimali muhimu katika dini na katika nchi. Hakuna dini yoyote toka zama hizo iliyoendelea pasi na vijana, na hakuna nchi yoyote inayoendelea bila vijana. Kwa hiyo vijana wanaelekezwa irshadun wa tawjihat, maelekezo na muongozo min qibali nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo suala la vijana kuoa ni suala la kutunza ujana wao na kutunza nguvu zao zisipotee zikaelekea sehemu ambako hakujaelekezwa ziende huko. Kwa hiyo katika suala hilo pia la kuoa, kijana hajaachwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameelekeza kwamba kijana kwa nafasi yake aweze kujua nguvu zake zinahitajika sana kusogeza dini mbele, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu ya kufanya kazi kwa jasho, na lile jasho linalomtoka aweze kunufaika yeye na inufaike jamii inayemzunguka, kuanzia familia yake mpaka ndugu zake wote. Ndugu zangu katika imani, nguvu za vijana leo zinaelekea sehemu ambapo sipo, na hii inabidi tulisemee ili nguvu zao zirudi sehemu ambako tumeelekezwa tuzielekeze. Leo vijana wana nguvu nyingi na wanafanya kazi kwa juhudi, lakini wamesahau kwamba zile nguvu zao na juhudi zao kuna watu nyuma yao inatakiwa waendelee kuwahudumia Na kuwasimamia na kuwajali na kuwathamini na kuwapa kile kinachostahili, zitumike kuwasaidia wengine. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, nufaika na mambo matano katika maisha yako kabla mambo matano hayajakufikia. Miongoni mwa hayo matano Mtume akabainisha shababaka qabla haramika, nufaika na ujana wako kabla hujafikwa na uzee. Kipindi cha uzee huwezi kuyafanya yale mambo yanayofanywa na vijana. Kwa hiyo Mtume aliona mbali kwamba kijana ndo msaada kwa wazazi wake, kijana ndo msaada kwa wadogo zake, kijana ndo msaada kwa wazee wake. Amepewa majukumu ajitambue kwamba yeye position yake ni ipi, na ndio maana hajaruhusiwa kabisa kijana kuingia katika masala ambayo Allah na Mtume wameyakataza, miongoni mwayo na kuingia katika masala ya uraibu wa pombe na masala mengine ya zinaa na masala mengine ya ushirikina, masala ya ramli. Yote hayo ni kuvuruga hali ya hewa kwa wale unaowasimamia. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Mtume amelitambua hilo kwamba kijana, angalia ujana wako kabla ya uzee wako. Sasa kijana, wewe inatakiwa kwa nafasi ulionayo uwaangalie wazazi wako. Jicho la wazazi wako liko kwako, na Allah akasema katika hilo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana. Maulamaa wafasirina wanasema maelekezo haya yanatolewa kwa kijana pia anahusika, kwamba Allah ameshahukumu asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wafanyiwe wema. Kwa hiyo hapa wa bil walidaini ihsana anaambiwa kijana, kijana, wazazi wako wafanyie wema. Imma yablughanna indaka, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Maneno haya anaambiwa kijana. Wazee wameshafikia kwenye levo ile, hawawezi kufanya lolote, nguvu hawana, maarifa yamepungua, kazini wameshapunguzwa, bila shaka na pesa hawana. Wewe kijana unaelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanyie wema wazazi wako, na wakifikia uzeeni wawili au mmoja wao wakikutaka jambo la msaada kutoka kwao kuja kwako wewe kijana, fala taqul lahuma uffin, usiseme maneno ya jeuri na maneno ya fedhuli kwa wazazi wako, wala tanharhuma, wala usiwafokee na kuwakemea, waqul lahuma qawlan karima, na useme nao maneno laini mazuri. Vijana mmeandaliwa katika tabia hiyo. Sasa hali ni tofauti. Vijana leo ukiangalia katika jamii, wazee wao hawana nafasi, hawana nafasi wazee kuzungumza na vijana kama watoto wao, lakini pia wazee hawanufaiki na matunda ya wazazi wao. Ikiwa mzazi ndo amekusomesha, mzazi ndo alikutibu, mzazi ndo amekufanya hapo ulipo, alitegemea sana kesho nguvu zake zitakapopungua, wewe sasa uwe ndio jicho la kumtazama. Tunawasihi vijana wa leo, tunawasihi vijana wa sasa ambao nao pia ni wazee wa kesho, wasipofanya sasa kuwaangalia wazee wao na kuwasaidia wazee wao, kuisaidia jamii iliyopo mbele yao, wao pia watakosa msaada baadaye watakapokuwa wazee. Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina nnasi. Hakuna ujana wa moja kwa moja wala hakuna uzee wa moja kwa moja. Ukiona wewe ni kijana sasa, ni mzee wa baadaye, na mzee wa sasa alikuwa kijana wa jana. Kwa hiyo matunda anayoyapata ni kwa sababu ya uwekezaji wake mzuri. Nisihi jamii ya vijana ambaye wengine mpo hapa, lakini wengine wazazi wao wako hapa, na mara nyingine sauti hii haiishii kwa mliopo hapa, inakwenda mbali nje ya hapa. Vijana tujitambue, nafasi yenu imetambuliwa ni kubwa sana.
Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ikiwa haitoshi hadithi ya tatu inayozungumzia kijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka katika kundi la watu watatu, watu wanne ambao wataulizwa masala ya msingi sana, na masala hayo inabidi yajibiwe, tena itakuwa sio hapa duniani. Waliofika akhera tayari wameshakutana na maswali hayo, lakini sisi ambao bado, uzuri tumeshaambiwa kwamba maswali yapo, ni wewe kuyaamini hayo maswali yapo na huwezi ukayakwepa. Sio maswali ya physics wala sio ya biology ndugu yangu, wala sio maswala ya kemia, ni masala utakayoulizwa juu ya maisha yako yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'in, hautoinua mguu wa mtu kesho siku ya Kiyama kuelekea katika pepo au aelekee katika viwanja vya kuhesabiwa, akae akachunguzwa matendo yake. Hatta yusal an arba'in, ataulizwa masala ya msingi manne. Katika masala haya ataulizwa an shababihi fima abla, ujana uliumalizaje? Tulikupa ujana, mbona uliuchezea? Wallahi hukuswali wakati wa ujana wako, haukufunga wakati wa ujana wako, ulichuma ukakusanya, lakini haukusaidia wakati wa ujana wako. Satusal yauma alqiyama, ataulizwa kila kijana siku ya Kiyama, wa an shababihi fima abla, ujana wake ameuchakaza kwenye jambo gani? Vijana msitumike vibaya, ujana wenu mnauchakaza kwenye mambo mabaya. Usiuchakaze ujana wako kwenye pombe wala kwenye madawa yeyote ya kulevya. Satusal amama Allah, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujana na nguvu ulizopewa mbona uliziharibu? Satusal, mambo hayaishii hapa. Hii dunia ni sawasawa na mtu ametembea kwenye jua kali akakutana na kivuli cha mti akapumzika ili apate nguvu ya kuendelea na safari yake. Hii dunia ndio sawasawa na kile kivuli cha mti ambacho sisi tumepumzika sasa. Safari inaendelea, safari inaendelea. Kwa hiyo basi, ndugu zangu katika imani, vijana leo ndio wanaotumika vibaya, na bilaksi ilikuwa inatakiwa vijana ndio watumike vizuri, wanayo masuhulia mazito ya kusimamia mambo mazito. Ndugu zangu katika imani, kama haitoshi kuhusiana na vijana, vijana leo ndio tunaona hata mavazi yao yamebadilika mno, wanavaa ndivyo sivyo, wameelekezwa namna ya uvaaji. Leo vijana ndio wanafata, wanasema taqlidul a'ma ya shab la takun, usiwe wewe ni miongoni mwa watu wanaofuata mkumbo. Wakielekea watu mashariki na wewe umeelekea mashariki, wakielekea kaskazini na wewe umeelekea kaskazini. Taqlidul a'ma, wewe sio mtu wa kuburuzwa. Wakitokea watu wa haki za binadamu wanasema na wanaume wafunge ndoa waoane, na wewe kijana upo unahamasisha, tunataka haki zetu sisi, natakiwa tuolewe. Usiwe na ufuataji wa upofu. Tunataka haki zetu sisi vijana kuolewa. Hapana, kijana sio mtu wa hivyo. Lazima ukae ujitambue, utafakari. Wewe mustakbali wako ni mkubwa na una masuhulia mazito ndani ya dunia, lakini una masuhulia mazito kesho siku ya Kiyama utaulizwa kunako ujana wako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa laana, ametoa laana kwa watu wafuatao. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amewalaani Mtume sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina birrijali min au almutashabbihina min arrijali bin nisa, wanaume vijana wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihatu minan nisai birrijal, na wanawake na wanaume na wanawake wanaojifananisha na wanaume. Alhadithi rawahu al-Bukhari. Sasa tuje kwenye zama zetu, kati ya wazee na vijana ni nani anayetoboa sikio? Tunamkuta ni kijana wa leo anatoboa sikio, na yeye ni kijana wa kiume. Haya, Tuende kati ya mzee na kijana, ni nani anayesuka nywele? Na hali ya kuwa kusuka nywele ni nidhamu ya watoto wa kike. Leo vijana wetu wanasuka nywele zao, cheni, na hali ya kuwa cheni ni ya wanawake. Wanavaa bangili, hali ya kuwa bangili ni ya wanawake. Vijana wa kiume leo sifa za kike zote zimechukuliwa, wamezivaa wao, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah amempa ufahamu akamtoa na akampa rehema zake, huko hayupo. Na Allah ajalie vijana wetu wasiingie huko, wasiingie huko. Ikiwa vijana leo wanasuka, vijana leo wanatoga sikio, wanatoga pua, wanavaa mahereni, wanavaa mabangili, wanavaa cheni ambazo sifa zote ni zina wanawake, inawahusu hii laana ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wamelaaniwa wanaume wanaojifananisha na wanawake na wamelaaniwa wanawake wanaojifananisha na wanaume. Ni mabinti wangapi leo wanavaa nguo za kiume, wameachana na hijabu, wameachana na magauni yao mapana, wameachana na dira zao ambao wakivaa miili yao haionekani, mapambo yao hayaonekani. Leo mwanamke naye amekuwa front line kuvaa nguo za kiume hali ya kuwa yeye ni wa kike, naye ameingia kwenye laana hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala vijana wetu waweze kuingia, ajitambue kijana wa kiume kwamba yeye ni kijana wa kiume, lakini ajitambue kijana wa kike kwamba yeye ni kijana wa kike, na kila mmoja asimame katika nafasi yake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Sasa ndio nafasi tulionayo, tusaidiane katika mambo ya kujenga uchamungu wetu na mambo ya mema, na wala tusisaidiane katika mambo ya kuendeleza madhambi na maasi. Maneno haya anaambiwa kijana pia. Kijana, nafasi yako na nguvu yako na uwezo wako, baada ya kuwa wewe umesimama sawa sawa, jicho lako liende upande wa pili, wasaidie wenzako katika jambo la takwa na jambo la wema, ili wema huu uendelee na wewe uache legacy nzuri ya kutajwa katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, tunakufa lakini hatuachi athari katika hii dunia, hatuachi alama katika hii dunia. Kijana na vijana, tuache alama. Mus'ab ibn Umair, Mus'ab ibn Umair, kijana huyu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake ndo alikuwa kijana mdogo kabisa, lakini alikuwa ni kijana ametoka kwenye nyumba ya matajiri. Nguo yake alikuwa akivaa kabla ya kusilimu, alikuwa anavaa nguo za hariri na viatu vya dhahabu. Mus'ab ibn Umair akaona yote haya si chochote, nimchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu alitengwa na familia. Kumbuka ametoka kwenye nyumba royal family, ametengwa jumla. Mus'ab ibn Umair anakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakaa miaka, hata nguo ya kununua hana, lakini anasema nguo si kitu, maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio muhimu kwangu. Kwa juhudi zake Mus'ab ibn Umair amepelekwa ndo safirul awwal, balozi wa kwanza kutoka mji wa Maka kwenda mji wa Madina. Yeye ndo wa kwanza ameambiwa nenda kawaelekeze watu dini, wafanyie da'wa wasilimu. Na Allahu akbar, aliliweza. Kijana wa miaka 15 16 anatumwa kuwa balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kijana bado mbichi kabisa, anakwenda anawasilimisha watu wengi sana Madina, mpaka Mtume anafika Madina anapokelewa na watu wengi mno. Ni juhudi za Mus'ab ibn Umair. Vijana mfano wa kina Mus'ab wako wapi kwa zama tulizonazo? Vijana mbona tunawaza anasa, tuna starehe, tuko wapi kwenye dini? Mbona hatumo? Mbona hatumo? Sasa ni nafasi ya kuwarejesha kwamba kwa kuwa dini imewathamini, sasa na nyinyi muithamini dini na maisha ya huko nje yatakuwa mazuri zaidi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.